Good people, how are you doing? Hope mko poa. On my side, I'm doing great. Welcome back to this amazing YouTube channel, a YouTube channel that brings you daily updates about trending TV shows. And currently we are doing Zari, and very soon we will be introducing more shows. So guys, welcome to Zari episode 97. Kama kawaida, let's go back to yesterday's episode a little bit, tuone nini ilifanyika. So yesterday, I had told you that Skylar stabbed Linda, but in Zari, they decided not to do it. Because I told you that I usually predict this series according to a Turkish movie, and Zari is dumped from that particular movie that is known as Hayat Benim. So sometimes they don't do everything that is in that series. They skip some parts. Even sometimes they end up skipping even a whole part, like part one of an episode. It's like Zari waliona hii kudunga dunga watu it's too much, haileti picha mzuri, so they avoided that part. Another thing that Jiffy Pictures decided to do it differently is pale prison, the lady who went to tell Lola about BN hakuwa na mtoto, but in the original series akona mtoto pale kwa prison. So those are some of the differences I noted in yesterday's video. And coming back to episode 97, jana muliona vile Frida aliact weird after mamake kupelekwa prison. She was very broken and she was not in good state. So wakati Lwanda walilala, waliamka yenyewe Frida yuko, alienda kuangalia picha za mamake, and they were like, "Should we take her to the psychologist?" And that's what exactly they did in episode 97. So Frida alipelekwa kwa psychologist, akaenda akamuona, and Lwanda and Nina wakaambiwa enyewe huu mtoto is going through a lot, anapitia mambo mingi sana kwa akili yake because everything happened so fast. Like aliamka tu siku moja, Lwanda akamwambia, "Mimi ndio babako and Nina ni mama yako," na wakikaka tu kidogo the mother is arrested. So the kid is going through a lot, and the psychologist akawa advise, akawaambia, "Cheki, this kid needs to be safe. Hiyo ndio kitu ya muhimu kwanza, anapitia mambo mingi, mnafaa mumu handle carefully, na pia mnafaa mpelekee mamake akuwa anamuona frequently, cause hiyo ita ease ile tension yenye ako nayo of being separated from the people she knew that they were her parents. Hiyo itatuliza hiyo tension." The other thing waliambiwa wampeleke at least mahali mbali na familia yake, maybe for a vacation, wa spend more time with her because it will take some time for her to get used to them. That was psychologist advice to Nina and Lwanda about Frida. Because I told you kibarua haikuwa kujua kama Frida ni mtoto wa Nina na Lwanda. Niliwaambia kibarua ni Frida kukubali Nina na Lwanda kama wazazi wake. The same happened during Nina's time. It was difficult for her to accept Harriet as a mother, and history is repeating itself here. Turudi pale prison. Mliona vile mapenzi ilikuwa imenoga sana pale prison jana. Yani it was like ni kama a romantic date pale prison. Wa? Prison za Kenya zinakuanga hivi ama tu ni za Turkey ziko hivi? Because this is not Kenyan culture, it's a Turkish culture. He? And something different that they did in Zari, pale kwa Turkish movie, Isaac proposed secretly, like hakuwa anataka watu wajue kama ana propose. It's only Bien who was aware, but hapa kwa Zari tuliona Lola aliona mpaka akashangilia, so they decided to do it differently. So Lola and Susan were very happy pale prison cause walikuwa na watu wenye wanawajali, watu wenye wanawapenda. Mpaka Isaac akaproposia Susan. He? Proposing in the prison. What a great love. And Bien and Lola were having good time because he promised that he will never ever leave Lola alone. Now, Zuhal pia alitembelewa na babake Trevor na Mark. And she was like, "Baba, what have you brought for me?" And hawakumletea kitu and Zuhal was very mad. Zuhal akawaambia, "Mimi siwezi endelea kukaa hapa. Please, tafuteni pesa munitoe hapa. Hata mwende muuze hizo nyumba za Agi na mnipe share yangu mkuje munitoe hapa cause I'm really suffering." And let me tell you, Maina. Trevor na Mark hawakuwa idhaa ya Zuhal. Walimwambia, "Wewe baby girl, endelea kuteseka hapo." Mpaka sijui ni nini Zuhal aliongea vibaya kuhusu Agi, Mark akajitoa. Babake akajitoa, akamwambia yeye haendelee kukaa hapo. Hakuna food analetewa, hakuna any help anapata kutoka kwao. And Zuhal was like, "What kind of family is this? What the hell is this?" Zuhal anavuna chenye alipanda cause yeye anakuanga roho chafu. This time round alikuwa ana expect familia yake isimame na yeye just like the way Bien and Isaac are standing with Lola and Susan, but wapi, kilimramba mpaka Susan akaanza kumchekelea. Now after Linda na Skylar kupigana huko kwa Kamal, tuliona Linda hakwenda kwa mansion, alipeleka Skylar kwa Kenan. So it's morning, Linda na Skylar bado hawajaamka. Wako hapo tu wanalialia, anajaribu kubembeleza Skylar. Skylar anamwambia simrudishe tena hospitali. And Kenan was very sorry for that girl, na akaona enyewe I should changamsha these people cause wako na huzuni sana. Kuta akauliza, "Nyinyi mnalalalala aje hapa kama watu wenye wameumwa na tsetse fly? Wake up, man. From today henceforth, Skylar, I'll never leave your side. I'll stand with you. I'll be your father. And I have prepared for you a very sweet breakfast. Yani, mimi nimekutengenezea breakfast. Breakfast na mikono yangu, like with my hands. I, Kenan, because of the love I have for you, nimewatengenezea breakfast. So, changamkeni." And Skylar was so happy mpaka akasmile, akaenda kwa table yenye Kenan alikuwa ameset. You know, me I can't wait to see this part in our today's episode pale kwa Zari. Kenan akipikia Skylar. Yani it will be so hilarious because the way Kenan in this series was talking, I hope it's the same way that Kenan wa Zari ataiweka, because in both series wote tu ni Kenan Kenan. And Linda was very happy seeing that Kenan was very caring, and Skylar too was very happy because if you see man of the house cooking, yeah, that is love. That's great love. Something else that gonna happen tonight, Nina and Lwanda walipeleka Frida pale prison kuona mamake Lola, just as the doctor had advised. So before waende vacation, alidecide apeleke Frida kwa mamake amuone. So wakati walifika pale prison, Frida alistuka sana kuona mamake ako place yenye iko na maaskari amefungiwa, and she was like, "No, I don't want my mom to be here. Can you please help my mom to get out of here?" So when she entered the prison, Lola was talking about her. Yani alikuwa anasema vile ako na mtoto mrembo anampenda, then pap, she showed up and she was very very happy. So Nina akaita Lola akamwambia, "Cheki, nimeleta Frida akuone before tuende. Nataka tuende for a vacation.
And Lola was like, "No, no, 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 you can't do that. You can't take my daughter away." Lwanda akamuuliza, "You are still calling her your daughter? Stop calling my daughter your daughter. Yaani umesahau ni kwa nini uko hapa prison? Eh? Huu ni mtoto wangu. Sahii unafaa kuanza kumsahau." Nina akamwambia, "The reason we are here because huu mtoto is going through a lot. Tunataka umuongeleshe. 'Cause kila time anakuongelelea. Amekuwa huku akijirusharusha, anafanya vituko juu yako. Bado Frida hajakubali sisi ni wazazi wake. 'Cause anakupenda sana, wewe ndio umemlea, na kwa akili yake anajua wewe ndio mamake na Bien ndio babake. And this is the right time for you to help her kama unampenda, because this baby is really traumatized. So you will talk to her. He? Umwambie akubali tuende na yeye vacation. 'Cause me, I'm doing my part. I brought her here so that you can talk to her and you can see her before we go to the vacation." And Lola was hesitating, crying and all that. Ndio Frida akamuona akilia, akakuja akamuuliza, "Mami, why are you crying?" Then Nina akamwambia, "Frida, your mom is going to tell you something." Unaona vile Lola alifiksiwa na Nina? Hakuwa ready kuambia Frida ukweli, but now akafiksiwa na nani? Na Nina. Lola akaambia Frida, "Mimi naweza kaa hapa ndani, but with time nitatoka. Kitu nataka ufanye, nataka you go for a holiday with Uncle Lwanda and Aunt Nina and be a good girl. Don't be a naughty girl. Whatever they tell you, just do it. Eh? Usikuwe stubborn, usikuwe kichwa ngumu." And Frida was like, "Mommy, are you leaving me? Hmm? Do you hate me?" And Lola akamwambia, "Mimi, I love you so much. I can do everything for you. I can even die for you. So my dear daughter, I'm not leaving you. But just know that by the time I'll be away, you will be staying with Auntie Nina and Uncle Lwanda." That was a relief for Lwanda and Nina, 'cause at least unaona sasa hivi vile Lola aliongelesha Frida, kuenda nao atakuwa like, "Mom alisema niende." 'Cause unaona mtoto akipewa permission na mamake ako na ile freedom ya, ako na ile kitu ya like, hao watu si wabaya, they cannot do anything to me. And imagine kama Nina na Lwanda wangepeleka huyu mtoto vacation bila kumpeleka kwa mamake amuongeleshe, it could have been bad, it could have been worse. Hata kangetoroka maybe kaende kapotelee na huko. So the step they took was just a wise step or wise decision. Another thing, after Bien na Isaac kutoka kuona Lola and Susan, they had a discussion and Isaac was very frustrated, because Susan alimwambia kwanza anataka ashughulikie Lola, then mambo ya mapenzi inaweza fuata baadaye. Despite that, alieka ring kwa kidole ya Susan, yani he proposed in the prison. That is what we call crazy love or mad love. So Isaac was like, hata kama ameniambia ningoje, lazima tutafute pesa tutoe hao wanawake hapa prison, 'cause we can't stand to see them suffering. Hmm? Hatuwezi endelea kuona wakiteseka hivyo. So Isaac akaambia Bien, "You know what man, utaenda uambie mamako akupe zile do alichukua kwa Susan." And Bien bought the idea. Akasema anaenda kuitisha mamake hiyo do. So Bien akapigia mamake ile time alikuwa kwa Kenan na Skylar, akamuuliza, "Mam, uko kwa mansion?" Akamwambia, "Hapana, mi niko kwa Kenan." And Bien was like, "Unafanya nini kwa huyo mtu? Eh? Unafanya nini kwa huyo muuaji?" And Linda was like, "Na wewe unafanya nini na mtu mwenye ana kidnap watoto?" So hapa game ilikuwa like, you blame me, I blame you. So Bien went to Kenan's house to get money from her mother. Na hapo akapatana na Skylar, akashindwa, what the hell is Skylar doing here? And imagine hii time yote Skylar amekuwa mgonjwa, amekuwa akipitia Mambo magumu Bien hata hakuwa aware. He? Ndio Kenan alikuwa anajaribu kumwita my son. Bien akamwambia, never ever call me your son. I'm not your son. Kenan anamwambia kila siku nakutana na wewe, lazima tu uniongeleshe vibaya, but haina shida, we just talk to your mom. Then akawa excuse waongea. Bien akaambia mamake anataka mpe do yenye alichukua kwa Lola na Susan ndio apate kwa prosesia bail watoke ndio wafanye kesi yao wakiwa nje. And Linda was like, are you mad? Eh? Are you okay? Is your brain working? Mimi nikupe pesa uende utoe Lola kwa prison? Over my dead body. I can never never ever do that. He? Unakumbuka chenye hao watu walitufanyia? Susan, eh? Na msichana wake Rispa. Wao ndo walifanya Skylar aende kwa mental hospital. She even wanted to kill herself. Na wewe uko hapa hata ushughuliki na sister yako. Hata hujui ni nini imekuwa ikiendelea kwa maisha yake. And Bien was like, Skylar, I'm very sorry. I'm sorry for leaving you. I will always be there for you. But after nimesave Lola kutoka kwa prison. Hey, hey. So everything is about Lola, Lola, Lola. And Linda was like, are you mad? Have you been bewitched? What are you talking about? Mimi, I'm not giving you any money. But naweza kupea do on one condition. That is, uachane na Lola, mudivorce. Mkisha divorce me, I'll give you the money. Ndio uende umset free. He? That is the condition I'm giving you. Eh? Bien akaona hizo condition zimekuwa ni mingi sana. Akatoka nje na mamake akamfuata. Bien akajaribu kumbembeleza. Yaani anamwambia, "Mom, please, kumbuka tu kitu moja kizuri nilifanya. Eh? Usinione mi ni mtu mbaya. Please, help me save my family." Which Bien akamwambia, cheki, mimi I'm going to fight for my family. Hata kama ni kutambaa. I'll do odd jobs just to save my family. I'm not gonna leave my family like you, uncle and my dad. I'm going to fight for my family, my wife and my daughter. But hapo kwa my daughter, hey, hey, hapo ndio niko na maswali. So Bien alikata history ya Linda kumwambia divorce Lola na akasema atapigana day and night mpaka a make sure amepata pesa za kutoa Lola na Susan pale kwa prison. And Linda was very very much disappointed again by her own son Bien. Niliwaambia Bien anapenda Lola and haezi acha Lola. He can do everything just to make sure that Lola and Frida are okay. He? So hivyo ndio mambo ilichemka. Linda kikamramba tena. Back to Nina and Lwanda. After kutoka pale prison, Lwanda and Nina walienda wakapark ready to leave. And Koki was like, now mmeenda, mimi nitaenda wapi? Na hapa sijui mtu yeyote. Nina akamwambia, relax baby girl, utakuwa unafanya kazi hapa kwa mansion and Lily and her mother are good people. They're gonna show you what you are going to do. So Koki was left in the mansion kama mfanyikazi. Na duty ya kwanza alipewa na Lily ilikuwa ni ya kuosha choo. Aliambiwa nataka ung'arishe hizo choo zing'are kung'ara. So when Nina and Lwanda were about to leave, CBN ndio ametoka kukosana huko na mamake, akakuja akaambia Lwanda, niliwaambia you are going to pay for everything. Now it's your time to pay. And alikuwa like, mnapeleka mtoto wangu wapi? Frida akamwambia, mam alisema naweza enda na Uncle Lwanda vacation. And Bien ni nani? Kama Frida amesema hivyo na mamake alikuwa amepeana ruhusa, hakuna kitu angedu. But alikuwa anataka kuleta fujo. Lwanda akamwambia, hata tusiongelee hapa mbele ya my wife and my daughter. Twende tuongelelee huko nje ya gate. Si Bien akaenda akaleta ile kierere yake. He? Lwanda akamwambia, wewe unakuja kuniitisha mtoto. Mtoto wa nani?
We mwenyewe si ulishindwa kulea huyu mtoto, ukakuja we mwenyewe umembeba kwa mansion ukatuletea. Sai unataka mtoto mgani? And you know very well she's my daughter. Wakaanza kupigana. Na ushaijua anytime yenye Bien anaanzanga vita, yeye ndo uchapwa. So Lwanda alimwekelea mangumi, akamwekelea, akamwekelea, akamwangusha chini. Although in Zari they might do it differently. Anaweza kosa kumgonga because I told you I analyzed this video from a Turkish series. Because if you go online hakuna hii episode ya Zari episode 97. Chenye unaweza ona ni kapati kadogo ka next on, but me I give you full details according to the original series. So after vita, si alienda kwa gari, Frida akamuuliza ameacha babake wapi. Lwanda was like, sasa nitaambia mtoto nini? Sasa nishagonga mwenye anaita babake. Akamdanganya akamwambia, oh, your dad was so happy that we are going for a vacation. And Frida was like, mbona alienda before tuende? Si angetungojea tuende na tutoke na yeye. So Lwanda realized that Bien is following them, calling Frida. Akaona Frida akisikia sauti ya babake ataanza kulia na ataleta drama. So what Lwanda did, akaeka sauti mingi kwa gari ndio Frida asisikie babake akimuita. So Nina and Lwanda went for a vacation away from the mansion ndio wazoeane na Frida, at least ndio aache kukua very hostile, aache kuresist every time they are together. The interesting thing that will be happening tonight, pale kwa prison, kumbe wamama walisikia conversation ya Lola na Nina, wakajua hoo, kumbe hawa watu waliletwa hapa juu ya kuiba mtoto. So watu ni wezi wa watoto. Leo tutawaonyesha. Hata wageukie Lola, Susan na Zuhal. Si walichapwa, wakachapwa, wakachapwa. Yani like before walikuwa like, mbona hawa watu walikuja hapa, walishikwa na makosa gani? Wako wanajua wameshikiwa makosa gani. So wakati walisikia eti walikuwa wameiba watoto, walipewa beating, not just a beating, proper beating. Zuhal, Susan na Lola. Mpaka Lola akatolewa kwa hiyo prison, kwa hiyo cell, akafungiwa kwa cell ingine tofauti. Yani walichapwa wakaanza kubleed, and Susan was like, no, no, where are you taking my daughter Lola? Hey, kulikuwa kumewaka moto. Mpaka Susan alichapwa. So kumbuka alikuwa amestabiwa kwa tumbo, akaanza kubleed. So ilibidi after kuchapwa wakuwe marafiki na Zuhal, because beating yenye walipewa wao wenyewe, cause wanajuana, ilibidi waanze kusaidiana. So Zuhal alisaidia Susan, akaenda akalala, akajaribu kumunurse. Mnajua anakuanga nurse fake na anaweza kuwa na hizo fake skills pia. Akamsaidia msaidia kidogo, but Susan was like, mi siwezi kaa kwa hii bed kama sijui mtoto wangu ako wapi. But guess what? Eh? Susan kilimramba properly. Alikuja akaambiwa apelekwe kwa prison ingine cause amekuwa dramatic na amekuwa akileta vita sana kwa hiyo prison. And on the other side, Lola alikuwa kwa cube yake peke yake and she was like, God, please forgive me. What have I done to deserve this? I did not listen to you, blah blah blah. Like, she was asking God for mercies. Cause yenyewe, cause hakuwa anajua ni nini inaweza muhappenia hapo. Imagine being separated from the other prisoners and unafungiwa place yenye uko peke yako, hakuna mtu mwenye mnaweza ongeleshana, and it's a very dark place. So Lola, Susan and Zuhal are paying dearly for their sins, for the wickedness yenye walionyesha Nina and Lwanda and Frida. And you see, Bien is very determined. Ye na Isaac wanataka kuwa bailout, wafanye kesi yao wakiwa nje. Will they succeed? And if they succeed, it will mean that Team Nina, we are in great trouble. Round this wakiwin, tutaona moto. Because watakuja na double revenge. And as I told you they might even try to escape. But we all know hakuna mahali wanaweza enda cause ya kuiba mtoto. So my good people, thank you for always coming back to watch my videos. As I told you, I usually don't take it for granted. I really appreciate. Because every time mtu mmoja anakuja kuview video yangu, I feel motivated to do another video for that one person who viewed my video or who liked my video. So anytime unaekelea hiyo kidole yako una like video yangu, unaendelea kuniambia, "Rachel, do another video for me tomorrow." So kama unapenda content yangu, just like and make sure every day you come back to this channel to check whether I have uploaded a new video, because huwa nina upload kila siku. So guys, bye for now and let's meet again in the next video.